Serikali na wahisani wamehimizwa kuunga mkono shule za wanafunzi walio na ulemavu na wa kutoona. Hatua hii itawawezesha wanafunzi kuendeleza masomo yao bila changamoto ya ukosefu wa vifaa wanavyohitaji. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Thika, Lydia Kyalo, wanafunzi kwenye mahitaji maalum wanakabiliwa na changamoto hasa kutokana na ukosefu wa vifaa vinavyostahili, hasa kutokana na gharama ya juu ya bidhaa hizo.
Apart from the challenges that we are facing, na tunajua kuna wafadhili wataona pale wanafunzi wasioona wanatumia kalamu yao ni braille machine, na braille machine is not easy to get. It is costing around 130 and 150,000 moja. Kwa hivyo tunajua wanafunzi wangekuwa na hiyo kalamu yao, hiyo braille machine inaweza wasaidia wakati wa revision na hata wakati wa class. Kwa hivyo tunashukuru kama kuna mtu anaweza kutusaidia.
Well, we require the Braille machines. They are expensive. One Braille machine costs 130,000. And the kind of students we have, most of them come from homes that have challenges. Even just paying for fee, the little fee that they pay, we know the government sponsors them and also the Salvation Army, but we need more sponsors.
Gharama ya juu ya chakula cha mifugo, ukosefu wa fedha pamoja na mabadiliko ya hali ya anga zimeathiri pakubwa.